Inawezekana umekwama jana, umekwama mwaka jana, lile lililotokea mwaka jana mpaka sasa hivi limesababisha usisimame. Pengine wewe ni wa mawazo chanya tu, mawazo chanya kwamba itakuwa salama kesho, lakini hiyo kesho yenye usalama hujawahi kuiona pia. Pengine umekwama kwenye hizo kesho unazozifikiria over and over kwamba zitabadilika, lakini hazijawahi kubadilika. Kuna wengine mimi naonaga wamekwama, ila wenyewe wanafikiria hawajakwama. Kuna watu wamekwama kwenye eneo fulani la uchumi, sio maskini, sio matajiri, huwa wako sehemu fulani hivyo, wamekalishwaga tu na adui pale pap, halafu wala hawashtuki kwa kuwa wana uwezo wa kula, kuvaa, kuendesha gari na kusomesha watoto, wakaganda, basi wanaridhika, wanakaa. Lakini siamini kama waliitwa na Mungu wagande pale. Huwa ninaamini bado kuna kubutua lile kopo la kombolela, halafu tukazidishiwa zaidi na Mungu. Ninaamini kwa sababu pia ninaamini hata mimi sitaki kuganda somewhere, kwamba niwe vile vile tu nimeganda pap. Yaani huwa nasema ni heri mtu anashuka uchumi tukajua ameshuka, ama amepanda tukajua amepanda, kuliko aliyeganda. Nani aliyemgandisha hapo? Kaganda tu, miaka nenda miaka rudi, yeye pale tu. Unajua akishuka, Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kwa hiyo akishuka ataanza kujitafuta, kuna kitu sijafanya sawa, kuna sehemu labda nimekosa uaminifu, atafix. Sasa nani anayemsaulisha asikumbuke kama kashuka ama kapanda, agandishwe tu? Ina maana kuna kitu kwenye kichwa kinamfanya awe comfortable, aridhike na kukaa Ngoja niwaambie, mimi nilijua tangu siku ya kwanza Mungu kaniita kuwa mtumishi wa Mungu kwamba kaweka utumishi wa Mungu mkubwa ndani yangu. Nilijua tangu siku ya kwanza ameniita, na alipomaliza kuniita nalijua ya kwamba, naomba nisamehewe, nalijua ya kwamba kuta hizi hazinitoshi kukaa humu Mkolani. Nina safari nyingi, nina sehemu nyingi za kwenda, nina wachungaji wengi wa kuzaa, nina watumishi wengi wa kuzaa chini yangu, maelfu, ninajua. Lakini Mungu akaniambia nenda Mkolani kakae. Nimekaa hapa miaka 6, nadhani hata hamjui kama ni 6, lakini nimekaa hapa miaka 6. Nilikaa miaka 6 hapa mpaka nikaridhika. Sikuridhika kwa sababu labda nilikuwa napewa sadaka nyingi au nilikuwa napewa hela. Niliridhika kwa sababu kuna kanisa ninaenda naweza nikahubiri, halafu nikafanya mambo yangu. Nikasahau lile kubwa ambalo Mungu ameliita. Kwa hiyo nilikuwa comfortable Mkolani. Yaani nilikuwa na uhuru, nilikuwa niko yaani vizuri sana. Mpaka nikasahau kama nilishaitwa. Nikasahau kama nina kazi kwa sababu nimeridhika. Naogopa mno kuridhika, kwa sababu unaweza ukakaa kwenye eneo ambalo sio sehemu yako, sio baraka yako, ila kwa sababu linakuridhisha ukasahau kuna baraka kubwa zaidi mbele. Ukaendelea kupoteza siku na muda, ukashindwa kuukomboa wakati sawa sawa kwa ajili ya kupokea kila neema ambayo Mungu anakupa kwenye siku husika. Ukashindwa kupasua, ukabaki tu uko amani, amani, amani. Mimi hapa nina amani. Na Mungu huwa anatuchallenge, anatupa changamoto kwenye mazingira yetu ya kuridhika. Pale tuliporidhika, anataka uachilie, uamini ya kwamba hatua inayofuata bado ni yeye na wewe. Unaweza ukaachilia hiyo kazi, unaweza ukaachilia hiyo biashara ukaanza biashara nyingine. Una uwezo ukamwamini Mungu kwamba ninaacha ili nikafanya hiki biashara hii mpya ambayo Mungu ananiita. Na ninaamini kama utakuwa ni sauti ya Mungu pamoja na wewe kwamba ndio anayekwambia achilia, unatoboa zaidi ya hapo ulipo. Lakini unatakiwa kuwa mwamini, sio mwenye matumaini tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine tunaishi leo jana, tuko wengi wengi, na mimi nimekuwa huko. Imagine nimeitwa niko Dar es Salaam, lakini akili yangu iko Mkolani. Nikifunga na kuomba, mimi msiombei vyangu, bado ninawaza hii EAGT Mkolani wanaendeleaje, wana hali gani, kuna kitu kinaenda vizuri, kinaenda vibaya. Biashara zangu zote ziko Mwanza, niko Dar, lakini siamini kufanya biashara Dar es Salaam kwa sababu Alichokiweka Mungu leo bado sikikubali. Namaanisha hivi, kuna mwingine ni mshirika kahama kutoka kanisa fulani, yuko hapa kakaa, hii ndio baraka kakupa Mungu EAGT Mkolani, ila akili yako wewe iko kule ulikotoka, biashara zote ziko kule, pengine hata zaka unatumaga kule. Naongea na wewe nisikilize. Neema ya Mungu iliyokukalisha hapa, haya ni majira yako mapya, hii ni neema yako mpya. Kuna kitu Mungu anataka afanye na wewe kutokea hapa. Kama hautamwamini Mungu leo, ukakaa leo kwenye leo aliyokupa Mungu, ukaa kama mimi ambaye niko da ila sioni da, naiona Mwanza. Nilivyojua hivi, nilimwambia mke wangu naenda kuuza kila kitu Mwanza, maduka yote funga, sijui nini nini, funga funga, halafu nguvu zote naenda kuwekeza sasa. Kama huku Mungu ndo ameniweka, tuone sasa kitakufa ama kitaishi. Kama ni Mungu nafikiri kinakufa, kinazidishwa, ila kama ni wewe kinapotea. Sasa hapo alipokuweka Mungu, hapo ambapo Mungu kakupa leo, unapaheshimu kwa namna gani? Ni kweli umepapokea kwa 100% ama mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje? Ni kazi, ni ajira, ni nini? Wengine hadi wako kwenye ndoa, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, na anategemea Mungu ambarikie. Biblia inasema kama kutakuwa na mji wenye watu ndani wamepingana, wana sita sita kwenye njia mbili, wanafitiana, kuna fitina ndani, mji ule hautasimama. Bwana asifiwe. Yaani kama ni ndoa, mguu mmoja huko ndani, mguu mmoja nje, hata tufunge tuwe tunakuombea hapa, wamama waseme ndoa ya mtu fulani pona, na wakati wewe mwenyewe mguu wako mmoja ndani, mguu mmoja, na unatushirikisha kuomba, unatupotezea muda. Ukitaka tuombe maombi yaeleweke, miguu yako yote miwili iwepo, alafu ndio tuanze kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui ninaongea na mtu ananisikia. Tunataka kuomba, ninakuonyesha maeneo ya wewe unaweza ukaomba ili ujue, hakuna anayekuombea, ujiombee mwenyewe, ujue mimi nitapitia hapa, mimi nitapitia hapa. Wewe ndio unayeyajua maisha yako, na Mungu ni mwaminifu na neema yake ni mpya kila siku. Asubuhi ukiamka ipo, ni mpya kila siku, ipo hata ya leo ipo. Sijui umeipita, umepishana nayo, sijui unaamini kuipokea, ila ipo. Inamtaka mtu mmoja afungue moyo wake, atembee humo. Kama Mungu akikupa tena kesho, neema ya kesho tena ipo, kwa sababu kuna wengine kesho hawataamka, wengine wataamka. Hiyo zawadi anayokupa Mungu kila siku sio ya kuipotezea. Na uwezi ukapewa neema hiyo alafu ukaacha kuishi hapo, ukaanza kuwaza vitu vya nyuma, au ukakaa huko nyuma, maumivu ya nyuma. Hapana. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu na akurejeshe kila kilichoibwa, kila kilicholiwa, kwa sababu si hekima kuwaza jana ni bora kuliko leo, kwa sababu leo ina nafasi ya upendeleo mkuu kukuinua na kukubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Jana yes ilikuwa na maumivu, ila Mungu kakupa leo ubadilishe. Hii leo ni ya kubadilisha historia yako. Hii leo ni ya kubadilisha historia ya familia yako. Hii leo ni ya kubadilisha historia ya watoto wako. Hii leo ni leo na ni leo na ni sasa. Mungu kakupa. Unatakiwa tu ufungue kinywa chako umwambie Bwana, leo ninaanza sasa, leo, na kila leo utakayonipa leo sitaipoteza. Nitakaa humo, nitajifunza kukuuliza Mungu, unataka nijue nini? Mungu, unataka nifanye nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msisahau tunakufa Na wala sio neno la kishetani. Kufa tumeandikiwa kufa. Kwa hiyo unatakiwa uiheshimu kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila siku ambayo Mungu amekupatia. Iheshimu, kwa sababu inawezekana ulivyoipata leo hutaipata kesho. Sema nami Yesu. Yesu. Kama una afya sema Yesu. Ninakuamini. Ninakuamini Yesu. Ninakuamini Yesu. Ninakuamini Yesu. Ninakuamini Yesu. Ninaamini umeyabeba maisha yangu.
Ninaamini maisha yangu yako kwenye mikono yako. Maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nilipopoteza muda, kila ambapo shetani nafikiri aliiba, kwa jina la Yesu, kwa kujua kwangu ama kwa kutokujua, ile nguvu ya urejesho, urejesho, ninaamuru kwa jina la Yesu, nirejeshewe, nirejeshewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nirejeshewe. Wengine pengine ni urejesho, furaha ya wokovu ilishaisha. Umo tu humu kanisani ila Yesu wai alishapotea. Unakuja tu kanisani kama chama, hata furaha ya wokovu ilishaisha. Urejeshewe furaha ya wokovu. Urejeshewe nguvu mpya ya wokovu wako. Muda wako na urejeshwe. Muda wako na urejeshwe. Vile vyote ambavyo ulikuwa unatakiwa uwe mikono yako. Leo iwe ni habari njema kwako. Leo iwe ni neema kwako. Leo iwe ni muujiza kwako. Unatokea hapa leo kuanza upya na kupokea kwa upya. Kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako ujiombee. Kila ambacho unafikiri moyoni unataka kukisema. Fungua kinywa kwa nguvu. Jiombewe mwenyewe. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Unanipenda. Amen. Unanipenda. Amen. Unanipenda. Amen. Hallelujah. Amen. Wanaoumwa waje upande huu wa kulia. Wale ambao bado wanahisi moyoni wanahitaji kuombewa waje upande huu wa kushoto. Wagonjwa upande huu. Tusevu muda, niliambiwa saa 7:30 nimalize. Ndio saa hii imefika. Hallelujah. Simameni, simama, simama.
Amen.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu.